Imemalizika goli 2-0 mkiwa nyumbani. Matokeo haya mnayapokeaje kama mashabiki wa klabu ya Simba? Mnategemea kwanza?
Sisi tuliyategemea, hata ukifuatisha klipu zangu sisi tulitegemea, kwa sababu huku Simba nyumbani kwetu, na nilishawaambia Simba, kwa nini wazee wetu wameita Simba kuwa Simba? Sawa? Kwa sababu Simba siku zote anapokutana na mnyama mkubwa, leo tumekutana na nyati. Umeona nguvu zilizotumika, umeona taswira ya timu jinsi ilivyocheza, sawa? Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa kwamba Simba mategemeo yetu ni kuyapata haya matokeo, kwa sababu hii ilikuwa ni fainali yetu, tayari fainali imeisha.
Kiwango cha timu kwa ujumla umekitazamaje tofauti na mechi mbili zilizopita ambazo moja ni ya ligi kuu ya NBC alishinda?
Siku zote tuliwaambia, ukimwona Simba ameroa, umeelewa bwana, wewe usifikiri kwamba ndio Simba ameishiwa. Sawa? Simba alikuwa amepoteza tu uelekeo na ni matokeo ya kimpira, lakini sasa hivi Simba sasa imerudi kwenye ile kasi yake tunaifahamu. Simba na mwalimu bora, Simba na mwalimu wa fitness, mwalimu wa fitness ndio alikuwa anatuangusha, lakini sasa hivi timu umeiona iko 100%, 100%. Simba is good, Simba is well. Kwa hiyo no problem, no doubt.
Kwenye group lenu nafasi ya pili mkiwa na pointi 5, hii inawapa ishara gani kufuzu katika hatua ya robo finali? Mnaweza mkasema ni uhakika endapo mechi zinazofuata mtafanya vizuri. Nini mnakitazama kwa kikosi kwa ujumla? Tahadhari gani waingie nayo katika michezo inayofuata?
Michezo inayofuata lazima tuwe tukaanzie na sare kwa ASEC, na kwa mziki huu ASEC pale pale nyumbani kwake anaenda kufa.
Bwana,
Anaenda kufa pale pale.
Asante. Ayub Lakred umetazama vizuri?
Bwana ile kipa mwanangu.
Alikuja mkaanza kumkatia tamaa, tumepigwa vipi leo?
Wewe. Kipa asajiliwe kwa bilioni 1.7 au amepigwa. Si umeona mechi ya kule? Wenzio wanamuuliza wewe umefuata nini huko? Anaambia nimefuata fedha. Umeelewa? Yule ndio mwamba, umemwona yule. Kila save 4 mpaka 5. Sawa, sio golikipa wa kawaida. Umeelewa? Huwezi ukamfananisha na golikipa wa upande wa pili. Golikipa wa upande wa pili ni golikipa wa ligi. Huyu ndio golikipa wa Club Champion League.
Kimataifa zaidi.
Ndio kimataifa zaidi.
Manula vipi?
Manula ni golikipa wetu, ajitafute. Sawa, ajitafute ili aweze kupambana na mwenzie. Tunachokitaka siku zote ni competition. Aweke competition ashindane na mwenzie. Mimi nadhani Manula bado ataendelea kuwa bora, ni golikipa wetu. Hatuwezi tukamziaki. Manula ni bora, Ayubu ni bora zaidi kwa kipindi hichi kwa sasa.
Abdalla Hamisi pamoja na kina Duchu, mmoja wa wachezaji ambao hawajawahi kucheza tangu wameingia Simba, wamesajiliwa katika michuano mbalimbali. Wameanza hii leo. Nadhani rotation ya mwalimu inaweza ikazaa matunda kwa mechi zijazo kutokana kwamba wasionekane wachezaji wale wale kila siku.
Hapa ndio unapata kuwa huyu mwalimu ni bora. Sawa, huyu ndio mwalimu bora ujue barani Afrika. Kwa sababu kwenye competition waliingia walimu watatu, waliingia na mwalimu wa timu ya taifa ya Morocco ambaye alipeleka Morocco kwenye kombe la dunia nusu finali. Alafu ameingia na mwalimu ambaye ni bingwa wa AFCON, mwalimu wa Senegal Aliou Cisse. Sawa, huyu katika ngazi ya vilabu ndio mwalimu bora kwa sasa. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu bora umeona mbinu zake zile. Sawa, umeona mbinu zake. Katoa mafuadi tayari tuna goli 2. Tunatunza energy kuelekea kwenye mechi inayofuata. Na ndio maana umeona kaingiza viungo wengi, kaingiza mabeki wengi, wameenda wamedefense, mechi imeisha kwa 2-0. Mwalimu wetu ni bora. Na ndio hii inadhihirisha kwamba Simba ina benchi la ufundi lenye gharama kubwa barani Afrika, linashika nafasi ya pili kwa ubora na kwa gharama kubwa Afrika.
Kwa stahili hiyo nadhani kwamba pengine kombe la ligi litabaki Tanzania, lakini hatua uwezekano kufika hatua ya nusu finali ni uhakika kweli?
Nusu finali lazima tufike.
Kwamba robo hamhesabika.
Robo hatuna mpango nayo. Yaani Simba miaka yote tukiingia sisi makundi, kwanza hatujawahi kufeli kuingia robo finali. Misimu mitano yote ya shahidi. Sisi tushakaa kundi moja na National Al Ahly, tukaongoza kundi 21-22. Kipindi cha kina Miquissone kile tumeongoza kundi mbele ya National Al Ahly. Sasa itakuwa huyu wa idadi. Umeelewa? Kwa hiyo sisi ni timu bora kwa sababu tushaweka standard ya kushindana na timu yoyote barani Afrika. Na hii ni kauli ya boss. Boss alishazungumza kwamba I'm going to brand Simba Sports Club. Sawa, to be competed with what? With 5 big club in Africa.
Huyo bosi wanasema ni bahili.
Wewe bosi bali angeleta benchi alilipe milioni 240.
Zenu upande wa pili wanasema huko bwana.
Wao wanasema sasa wewe bosi wao sasa hivi hapo ukigugu hapo. Tajiri namba 1 barani East Africa hii ni Mo, Tanzania ni Mo, barani Afrika kwa matajiri vijana ni Mo ndo namba 1. Ukichukua Afrika nzima Mo sasa hivi anashika nafasi ya 8, anamiliki trilioni 9.
Bwana, Simba ipo sehemu salama.
Umeelewa? Sasa ukienda kumwangalia huyu GSM kwenye nafasi ya 12, sawa, Tanzania nafasi ya 12, barani Afrika utamtafuta utamwona wapi?
Kesho uwanja utajaa hapa kijani.
Umemwona Chama yule? Ndio maana tukamwambia Chama huwezi kumfananisha na Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua ni kijipu uchungu. Chama ni jipu la tambazi. Umeona shule aliyoifanya. Kamaliza shughuli yake.
Shughuli yake, anaambiwa toka mwamba nenda kapumzike, shughuli hapa imeisha. Hapa no goal. Hii clean sheet ya ngapi? Clean sheet ya pili. Alafu sio clean sheet unacheza labda na vitimu vidogo vidogo hivi. Tumecheza na nyati, miamba mikubwa.
GB64 wanasema kwamba kombe la klabu bingwa barani Afrika tunaungana tunakuwa kitu kimoja. Vipi mtani kesho mnamwombea heri?
Tumwombe heri. Yaani mimi sasa hivi nina siku ya 6 leo nafunga. Yaani kesho natimiza siku ya 7. Saa 8 usiku leo kina jimu. Mimi natimiza siku ya 7 kufungwa, Yanga afungwe.
Bwana wewe. Yako muombe njaa.
Sio tumuombe njaa, sio njaa tu. Yaani huyu hata agongwe na gari. Sisi hatuombei, yaani wajua kabisa hatuombei. Na kesho saa 12 sisi tuko mlangoni, Simba kwanza kuingia.
Sema GSM Day. Bure utaingia kesho.
Bure tunaingia, sio wameweka wenyewe bure. Timu yao ni la bure.
Wamesema wanakiingilia kadi.
Kuja uwezi kumwangalia Fabrice Luamba Ngoma. Sawa eh? Onana Somba Somba huko kumwangalia bure. Hicho kitu hakipo.
Kiingilia jezi.
Maana kiingilia jezi. Alafu jezi zenyewe kwanza sheria ya CAF hairuhusu. Yaani huwezi ukampangia mtu masharti kwenye mpira. Yaani kesho tunakuja na jezi zetu na tutaingia.
Masharti kesho ukija uwanjani njoo na jezi ya Yanga bwana.
Hakuna watu vaa Mimi nikivaa jezi ya Yanga hapo hapo naanguka na kufa.
Jezi bure. Bwana wewe.
Umeelewa? Na mimi nishawaahidi kama nyie mtaenda robo finali, mimi nahamia Yanga.
Vipi ukizuiliwa mlangoni kwa sababu una jezi ya Yanga?
Sheria ya CAF hairuhusu, wataniua mlangoni pale. Si nilienda juzi, nilienda Chamazi mechi na Mtibwa. Wamenifanyia sana fujo. Mimi nimeingia na jezi yangu pale. Na nilikuwa nashangilia Mtibwa.
Na kesho hivyo unatinga tena.
Na kesho natinga tena kama kawaida.
Lakini wenyewe unatazama vipi kwenye michuano hii watafuzu?
Wafuzu waende wapi? Wakifuzu mimi nabadilika na kuwa Yanga. Yaani wewe National jana umeona jana? Jana National ameshatolewa tayari. Umeelewa eh? Anarudi sasa hasira zake zote anakuja kuzimalizia kwa nini kwenye klabu bingwa ya champion. Umeelewa? Ili Yanga aende anatakiwa akamfunge National anaweza. Kwani yeye Simba, wewe una Chama? Wewe una Baleke, wewe una Kanuti mpaka uende ukapate sare Cairo.
Wao unaona hawana uwezo kabisa wa kufuzu.
Hana uwezo. Angalia magoli yenyewe ile. Ni mchezaji mmoja tu ndo anacheza. Angalia goli la juzi alomfunga Meriam. Yaani ni goli la furuku furuku tu. Umeona magoli leo? Watu wanajipanga magoli ya kiufundi, watu wanacheza wanacheza. Onana anaangalia engo kule. Tayari walikuwa wanatamba, oh Onana na nani nani? Mpaka unazuzwa na goli mbili. Onana mechi moja kati ya mbili.
Wewe. Kuna mechi nyingine mbili. Bado kuna mechi nyingine mbili kwa kuna uwezekano wa kutia zaidi.
Nakwambiaje, Onana anawezekana ndo akawa mfungaji bora. Tayari ana mbili, mechi ijayo mbili na mechi inayokuja mbili, anamaliza na goli 6. Umemfunga nani? Sisi tumemfunga Wydad, timu namba 2 barani Afrika, bingwa mtetezi, mwana fainali wa African Football League, mwana fainali wa klabu bingwa. Umeelewa? Yaani ukifunga goli moja na Wydad Casablanca ni sawa sawa na goli 10 unawafunga Wydad.
Mbona unadharau hivyo wapinzani sasa?
Sio kama ni wapinzani, ni mdharau nani? Wydad mimi ni mdharau?
Unamdharau sana.
Ah, wapewa Yanga.
Yanga ninamdharau kwa sababu yeye huyu si mtu wa ndani ndani hapa. Yeye asubirie tu mechi za Yanga kushinda. Yaani klabu bingwa umeiona. Yanga apate hata pointi 3 hata mechi. Hiyo kesho yenyewe nakwambia sare.
Vipi leo man of the match watu wanaongelea performance ya Ayubu, bado kuna Onana, wewe unaenda na nani?
Katika hao wawili hao wote hawa mimi nawaita siwaiti man of the match, hao naita man of the match.
Umetisha sana. Wote wawili.
Wote wawili, Onana ni man of the match na Ayoub Lakred ni man of the match. Especially wachezaji wa Simba wote ni man of the matches.
Kwa maana Inonga kuna picha fulani zilipigwa jana za Inonga mazoezini na leo kafanya kapiga tikita kama mbili hivi za kuokoa hatari. Unamzungumzia jana?
Yaani pale ndo unapata uasilia kwa nini Berkane wanamtaka nani? Wanamtaka Inonga. Kwa nini Wydad wenyewe wanamtaka Inonga? Kwa nini National Al Ahly wanamtaka Inonga? Inonga sio mchezaji wa kawaida. Simba yani pale unapoona pale ile safu ya nyuma ile, wale ndo mabeki. Mimi siku zote nawaambiaga yangu. Wewe unaposema una beki bora umepambana na nani? Yaani beki yako amekutana na forward gani?
Asante.
Umeelewa? Yaani beki bora ndio ile umekutana na forward, umekutana na Samu. Samu unamjua wewe?
Jonathan Sowah bwana huko wanakutana nao.
Jonathan Sowah, sasa Soa yule mchezaji yule. Yaani yule Soa na Kibu Denis ni bora Kibu Denis.
Mbona tetesi inasema kwamba Simba wanamtaka?
Nani?
Tetesi.
Si tunaweza tukamtaka Soa afu Baleke anacheza namba gani? Si hatusajili ovyo, ndio maana wakaambia tetesi. Yaani mchezaji umuone mechi moja tu dakika 5, kipi kikubwa alichokifanya ile penalti?
Mwenzako anafunga safari marais.
Nani?
Fuata wachezaji.
Wapi? Wao wanafunga safari si wanaongopeana tu, wote tumeenda Brazil, sijui engineer yuko si Argentina, sijui anaenda kutalii tu yule. Awapige wao wachezaji wao ndio wake na Skudu waje kwenye ligi wacheze ligi. Lakini sio klabu bingwa, hii inaitwa klabu bingwa.
Nashukuru sana.
Thanks a lot.